Nianze kwa kukusalimu ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu wa Sultani Uwezo. Ndugu msikilizaji, husika na kichwa cha waraka huu hapo juu kama unavyosomeka. Chini ya jua kila kitu ni lawama tu, ambazo msingi wake ni maswali ambayo kila mmoja hujiuliza. Mfano, nitakuuliza swali moja tu, tukisikilizana nitakutupia maswali mengine mfululizo. Eti hivi ingekuwaje kwa Mrisho Mpoto na staili yake ya kutembea peku kama tungeipotezea, nini kingemtokea kwenye mashairi yake? Na bado tunajiuliza maswali mengine kwamba ingekuwaje kwa Harmorapa kwenye sanaa yake kama Harmonize asingekuwepo. Kama hilo bado linakufikirisha, geukia upande huu. Ingekuwaje kwa Wasafi Media kama Clouds Media wasingembania Nasibu Abduli, wenyewe wa mjini wanamwita Diamond Platnumz? Na kama hilo nalo linakuchanganya, hebu jiulize hili, ingekuwaje au nini kingetokea kwa Harmonize kama asingeonekana kwenye jukwaa la Bongo Star Search? Au nini kingetokea kwa Clouds Media kama asingekuwepo Ruge Mutahaba? Haya ni maswali ambayo ningependa kupata majibu kwako wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu wa Sultani Uwezo. Au nini kingetokea kwa Ali Kiba na Diamond Platnumz kama wasingekuwa na ugomvi baina yao? Au nini kingetokea kwa wafanyakazi wa Tanzania kama wangekuwa wanaongezwa mishahara kila mwaka? Au jiulize swali lingine jepesi tu, nini kingetokea kwa soka la Bongo kama kusingekuwa na timu za Simba na Yanga? Au jiulize nini kingetokea kwa Baba Levo, Aristote na Mwijaku, mzee wa Mlima Kilimanjaro unapatikana mkoa wa Arusha, kama wasingekuwepo wakina Harmonize na Diamond Platnumz, nini kingewatokea hawa watu? Maana wao kwa saizi ndio habari ya mjini, machawa Promax. Au jiulize swali jepesi tu, Ibra na Angela wa Konde Gang wangekuwepo kama Harmonize asingejitoa wa WCB? Au jiulize swali jingine jepesi tu, Wema angempata Diamond kama asingeachana na hawa wa Nitarejea? Jiulize tu, Diamond Platnumz asingeachana na hawa wa Nitarejea, Wema angempata Diamond na Diamond angefikia mafanikio yake? Kama hilo nalo linakufikirisha sana ndugu msikilizaji, basi jiulize swali jepesi tu, nini kingetokea kwa Jimmy Kindoki kama asingekuwa shabiki wa Yanga? Hata hao Saratoga FC wangemuona? Jimmy Kindoki, nakuuliza, kama usingekuwa shabiki wa Yanga, hao Saratoga wangekuona? Au jiulize swali jepesi tu ambalo linasema kwamba nini kingetokea? Nini kingetokea iwapo kama Manara asingekwazana na uongozi wa Simba, Ahmed Ally angepata nafasi ya kupanda lori na mashabiki wa Simba? Au angepata nafasi ya kuwa mkurugenzi wa idara ya habari pale Simba Sports Club? Kama hilo nalo kwako ni tatizo, basi jiulize swali hili, nini kingetokea? Au kama Kajala angemkubalia Harmonize mapema, Harmonize angekamatwa kule Nairobi. Kama bado unaenda kufikirisha kichwa chako na kutupia lingine, kama asingekuwepo Joti, huyo Dulvani angeonekana wapi? Ni maswali tu mimi najiuliza, na we mwenzangu ningependa uende kujiuliza ili baadaye tupate majibu. Au ingekuwaje bila uwepo wa Radio Maria, huyo Masanja mkandamizaji tungemjulia wapi? Au jiulize swali jingine jepesi tu, kama sio Radio Free Africa na Radio One, hizi redio nyingine za mikoani zingetokea wapi? Vipi, majibu umepata? Kama bado unaenda kujiuliza na kutupia jingine tena, kama sio Big Brother Africa, Mwisho Mwampamba tungemjulia wapi? Tungemjulia wapi? Hivyo basi utajifunza kitu hapa kwamba kila kitu ni kutegemeana. Panapotokea changamoto, basi ni fursa kwa wengine. Hivyo kutokana na maswali haya, bila shaka umepata jibu kuwa ili kupiga hatua mbele kwa haraka zaidi ni lazima kutegemeana na kuombeana mazuri na mabaya pia. Kwa leo na kuombea na wewe uliye kwenye hiyo nafasi ufukuzwe ili hao wengine nao waipate. Ni mtazamo tu, usinivimbie mtoto wa binadamu mwenzio. Chao.